Kutuhudumia asubuhi ya leo. Hebu mpigie Bwana makofi Dan anapokuja. Welcome Dan.
Good morning.
Habari za asubuhi.
Before I get into my word,
Kabla sijaanza kuzungumza,
I want to exhort you a little bit.
nataka niwatie moyo kidogo.
When the worship happens up here,
Wakati ibada ya sifa inaendelea,
the worshiper needs to know
yule anayeongoza inabidi afahamu
that they're ministering through the Spirit
kwamba wanahudumu katika roho kwa nyinyi wote, kwa Mungu kwanza, lakini kwa nyinyi wote.
to all of you, to him first, but to all of you. When Cindy's pantomime team
Wakati timu ya Cindy
would practice their songs,
wakifanya mazoezi ya nyimbo zao,
pantomimes don't speak, they only show, they only demonstrate.
wale waigizaji wa vitendo hawaongei, wanaonyesha vitendo.
But when we would go somewhere to minister,
Lakini tukienda sehemu kuhudumu,
they would change
watabadilika
because they would look at the people.
kwa sababu wataangalia watu,
And I would notice God put a compassion on them.
na ninaona Mungu akiwa anawawekea huruma ndani yao,
And as they ministered and looked at people,
na wanapohudumu wakiwaangalia watu,
you'd see the power of God begin to minister to those people.
unaona nguvu ya Mungu ikianza kuwahudumia watu.
And because I knew the people, the mime team,
Kwa sababu nawafahamu wale watu wa timu ya Mime, ninaona badiliko
I could see the change from practice, from just doing,
kutoka kwenye mazoezi, kutoka kwenye kufanya
to minister through the Holy Ghost.
kwenda kuhudumu katika nguvu za Roho Mtakatifu.
So I want to encourage you, as I was in the music ministry for over 40 years.
Nataka niwatie moyo. Nilikuwa katika huduma ya kuimba au kucheza mziki kwa muda mrefu, ya kuabudu.
I played trumpet
Nilikuwa nacheza trumpet
and flugelhorn
na tarumbeta.
and harmonica
Hiyo hapo Kiswahili haipo. Harmonica
for years.
kwa miaka mingi. Harmonica ni kama filimbi. Yes.
And the Lord, I used to play by, I had to have music. I had to read music.
Alikuwa akicheza mziki kwa kusoma zile chords za kusoma.
And I remember my struggle because they all played by ear. They didn't use music.
Na mimi nilikuwa ninabidi niweke jitihada zaidi kwa sababu wenzangu walikuwa wakicheza tu kwa kuona, lakini si kwa kusoma kama mimi.
I said, Lord, I want to be able to play by ear. I want to just flow in the Holy Spirit.
Na nikamwambia Mungu, ninataka nicheze mziki kama wenzangu wanacheza kirahisi sana.
And one day I was playing and I hit a wrong note.
Na siku moja ninacheza mziki nikacheza note mbaya.
And I said, God, I just want to flow.
Nikamwambia Mungu, ninataka nicheze vizuri,
And something came on me.
na kitu kikanijia.
And suddenly I could see the notes
Na ghafla nikaanza kuona yale maandishi ya note katika ufahamu wangu.
in my mind. And I began to play.
Nikaanza kucheza.
And it was like I was standing back
Na ikawa kama nimesimama nyuma
and I watched my trumpet play by itself.
naangalia tarumbeta langu likijipiga lenyewe.
And I realized the Holy Spirit can impart to you
Na nikafahamu kwamba Roho Mtakatifu anaweza
the ability to worship.
akakuwezesha, akakupa uwezo wa kuabudu.
But more importantly,
Lakini kwa umuhimu zaidi,
to minister to the people in front of you.
kuhudumu kwa watu ambao wako mahali hapa.
It's not about you.
Si kwa ajili yetu sisi,
It's not about your skill.
si kwa ajili ya ujuzi wetu sisi,
It's not about your talent.
si kwa ajili ya vipawa vyetu,
It's not about look what I can do.
si kwa sababu ya kujionyesha kitu gani naweza nikakifanya,
It's about worshiping Him.
ni kwa sababu ya kumwabudu Mungu.
So when people come in with needs,
Watu wanapokuja na mahitaji,
the sound, the words minister to them,
sauti na maneno yanawahudumia na wanabadilishwa.
and they're changed, they're touched. So I want to encourage you as ministers to minister.
Na watia moyo kwa wahudumu kuhudumu.
For you out there as you receive,
Kwa nyinyi ambao mmekaa mnapopokea,
if you feel the Spirit come upon you
ukiona Roho wa Mungu anakujilia
and you just want to worship Jesus with all your heart,
na unataka kumwabudu Yesu kwa moyo wako wote
I want to encourage you to come up front.
na kutia moyo kuja mbele,
I want to encourage you to get on your knees, even on your face, and abandon yourself
na kutia moyo kupiga magoti, hata ukilala chini kifudifudi na ukajitoa kabisa mwili wako na kumshukuru Mungu kwa kile alichokifanya katika maisha yako.
and thank him for all he's done and given you. This is the first day of the week,
Hii ni siku ya kwanza ya juma,
the best day to start by abandoning yourself and thanking him.
siku njema ya kujitoa kabisa na kumshukuru Mungu.
And if you're weak,
Na kama kuna udhaifu,
come forward and acknowledge your weakness,
njoo mbele na ukubali udhaifu wako,
because the word says in your weakness, he'll make you strong.
kwa sababu neno la Mungu linasema katika udhaifu wako Mungu atakutia nguvu.
So I want to get into my word a little bit, but I want Morris to read something.
Aha, mimi nitaingia kwenye neno, lakini nataka mtafsiri wangu anisomee kitu.
So 2 weeks ago, I think it was Father's Day,
Wiki mbili iliyopita, wiki moja iliyopita ilikuwa ni siku ya mwanaume, siku ya baba.
a week ago. So my daughter, my oldest,
Mtoto wangu mkubwa wa kike
wrote me a note.
ameniandikia message.
And other than your wife, the people that know you best are your children.
Ukiondoa mke wako, mume wako, watu wanaokufahamu zaidi ni watoto wako.
So I want you to read that and that.
So, okay.
It's like two paragraphs.
Nitajitahidi kusoma hizi paragraph kwa Kiswahili.
Okay?
Bwana Yesu asifiwe sana. Mniombee upako wa kusoma kwa Kiswahili. Aha. Inatoka kwa mtoto wake wa kike anaitwa Caitlin. Anaanza kwa kusema maisha yanaweza kawa magumu. Kulea kunaweza kukawa kugumu, ndoa inaweza ikawa ngumu, ajira au kuajiriwa kazi inaweza ikawa ngumu, lakini hautakiwi kukata tamaa. Nina hakika kuna nyakati, yani anamwambia baba yake sasa, kuna nyakati umetaka kukata tamaa. Mimi nimeona ugumu katika maeneo katika maisha yangu, lakini pia nimemwona Mungu akionekana katika hayo maeneo katika maisha yangu. Kwa mfano, kumwamini Mungu ili nisikate tamaa na kuendelea kumtafuta, pamoja na kwamba si mkamilifu, lakini ninajifunza kutokana na kizazi nilichopo. Baba, umenifundisha. Oh, sasa hili neno hapa encapsulate Kiswahili ni nini? Esther, nataka nitafsiri vile kilivyo. Encapsulate. Uncle. Encapsulate.
To bring together.
Okay. Umenifundisha na siwezi kuweka katika maneno ulichonifundisha, na kupenda sana. Siwezi kujiona nikiishi maisha yangu bila wewe. Asante kwa kuwa msingi katika maisha yangu na kwa kuwepo katika maisha yangu. Najitahidi kutafsiri vizuri hapa. Umekuwa ukionekana katika maisha yangu au ukija katika maisha yangu kunitia moyo, kuniombea, kucheka na mimi, kunikosoa kwa uzuri. Umesimama na mimi nilipokuwa juu, umesimama na mimi nilipokuwa chini, umenipenda katika kila kitu. Ninashukuru kuliko maelezo. Hopefully nimetafsiri inavyotakiwa.
Amen. There's more to that.
Kuna maelezo zaidi kwenye ujumbe leo unaandikia.
But that shows my daughter's thoughts toward me.
Lakini hiyo inaonyesha mawazo ya mtoto wangu kwangu.
Makes me cry.
Ilinifanya nilie.
You're a young group.
Nyinyi ni vijana
And Cindy and I feel, as older, we feel like a parent.
na tunajiona kama wazazi kwenu.
So today I want to come to you as a father.
Leo ninataka niongee kama baba.
And I want to encourage you as a father.
Nataka nikutie moyo kama baba.
So I want to read a scripture,
Nataka nisome andiko Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 13 na 14.
1 Corinthians 13 and 14.
Nitasoma neno la Mungu linasema, Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 13 mpaka wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, kuweni mashujaa, kuweni hodari, fanyeni kila kitu katika upendo.
Okay. In that scripture,
Katika hili andiko
watch, stand firm in the faith, be bold like men, be strong, let all that you do be done in love. Or in another version it says, be on your guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong, do everything in love. So I want to start with be on your guard.
nataka nianze kwa kusema simameni imara.
The Greek means I am awake,
Kwa Kiyunani ni kama niko macho,
I am watchful,
niko mwangalifu,
I'm alert.
niko mwangalifu.
So being on your guard also means being attentive to danger,
Kuwa kusimama imara maana yake kujua hatari,
temptations,
majaribu
or spiritual threats.
au vitisho vya kiroho.
It encourages to be watchful in their faith,
Inatutia moyo kuwa imara katika imani,
rooted in the truth of God's word,
msingi katika neno la Mungu, ukweli wa neno la Mungu,
unwavering to their commitment to Christ,
na kutoyumbishwa na msimamo wetu kwa Yesu,
regardless of circumstances
pamoja na changamoto
or pressures around them.
au masumbufu na changamoto za kimaisha.
I can tell you from Cindy and I's life experience in Christ,
Ninaweza nikakwambia kutokana na maisha yetu au uzoefu wetu katika kutembea na Kristo,
life is not a sprint,
maisha si mbio za haraka, ni mbio ndefu za taratibu, ni katika kuvumilia.
but it's a marathon. It's an endurance. Having done all to stand,
Na ukisha kufanya yote hayo inabidi usimame.
you stand.
Unasimama.
You need to be strong.
Inabidi uwe imara.
The world and the spirits in this world
Dunia na ulimwengu wa roho
want to oppress you,
unataka ukudumaze au ukuonee,
want to cause you to stumble,
unataka ukufanye ujikwae.
wants to find the areas in you where your weaknesses are
Inapogundua udhaifu katika maisha yako,
so it can come after you.
ili ikuweke chini katika hilo eneo.
But the scripture says the devil's like a roaring lion.
Neno la Mungu linasema shetani ni kama simba angurumaye,
But it says if we withstand him,
lakini inasema tunapompinga atakimbia.
he will leave. So you need to stand and withstand.
Inabidi usimame na umpinge.
If the enemy has no entrance into you, into your mind,
Kama shetani hana mlango wa kuingia katika maisha yako na katika ufahamu wako au ndani ya roho yako,
or into your spirit, he has no power.
hana nguvu.
And when Jesus died on the cross,
Yesu alipokufa msalabani,
he took all his power away
alichukua nguvu yote ya adui ambayo ilitakiwa ikuonee.
that can oppress you. And Jesus said, I give you my name,
Yesu anasema nimekupa jina langu,
which is above all names in power and authority,
jina lililo juu ya kila jina, kwa nguvu na mamlaka ninakupa wewe.
and I give it to you. And that's why when we pray for people, we pray in the name of Jesus.
Na ndio maana tunapoombea watu tunaombea katika jina la Yesu.
So today, are you receiving what Jesus has for you?
Leo je, unapokea kile ambacho Yesu amekupatia?
Today in the worship, in this word, in this time we're together, do we realize that God is speaking? Are we receiving?
Katika ibada ya kuabudu, katika ibada ya mahubiri, tunapokea kile ambacho ni cha kwetu kutoka kwa Mungu.
Because in the receiving, the enemy has to back away
Na tunapokea kutoka kwa Mungu, adui hurudi nyuma,
because we're filling ourselves with truth and power.
kwa sababu tunajijaza na ukweli na nguvu.
Sawa? Gotcha. All right.
It also says, be bold like men.
Pia inasema fanyeni kiume au muwe hodari kama wanaume.
This is another Greek word which means man or male.
Kwa Kiyunani maana yake ni mwanaume.
It carries the idea of acting like a man,
Inaonyesha kutenda kiume,
exhibiting manly virtues.
kuonyesha nguvu au hodari wa kiume.
Today, the attack in the world is against men,
Leo vita katika dunia ni kinyume na wanaume, kuwa mwanaume.
being manly. But this just doesn't apply to men.
One more time, Dan.
This doesn't just apply to men.
Oh, yes. Andiko hili aliwalengi tu wanaume.
It encourages believers, both men and women,
Linawatia moyo waamini wote, wanaume na wanawake, kuwa na nguvu, kuwa hodari
to be strong, courageous, and steadfast in their faith
na kusimama imara katika imani na tabia,
and conduct, displaying characteristics
kuonyesha tabia
traditionally associated with the men,
ambazo ni za kiume,
to be manly.
kuwa mwanaume.
Now, when I look at Anita,
Ninapomwangalia Anita,
I might not see manly characteristics,
ninaweza nisione zile tabia na nguvu za wanaume,
but in her spirit,
lakini ndani ya moyo wake ana nguvu kama mwanaume.
she's strong, like a man. She's willing to take on what needs to be taken on.
Yuko tayari kukabiliana na vile vitu ambavyo ni vigumu.
And as the anointing is upon her to do the position that she's set in to do,
Na upako unapokuwa juu yake katika kazi anazotakiwa kuzifanya,
that anointing will change her.
ule upako unambadilisha.
It'll change her demeanor. It'll change her actions.
Utabadilisha tabia, utabadilisha matendo,
It'll change all that she does.
utabadilisha kila anachokifanya.
In the same way, the Spirit in you,
Vivyo hivyo Roho wa Mungu ndani yako,
the fire that fell down in Acts,
moto uliposhuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
that Holy Spirit dwells in you.
yule yule Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
And so you have power to be manly, to be courageous, to be strong.
Kwa hiyo wewe una nguvu, kuwa na nguvu kama mwanaume, kuwa hodari, kuwa na nguvu.
When you see someone in need,
Unapomwona mtu mwenye tatizo au mwenye shida,
someone says, oh, my back is killing me.
mtu ambaye anaumwa labda mgongo unamsumbua, unasema ngoja nikuombee, ninaweza kukuombea sasa hivi.
Let me pray for you. Can I pray for you right now? On our trip, there is a woman,
Tulipokuwa tunasafiri kulikuwa kuna mwanamke,
and compassion came on me.
huruma ikanijia.
I could tell she was battling cancer,
Nilifahamu kwamba anasumbuliwa na saratani
and I so wanted to pray for her.
na nilitaka sana kumwombea.
And I asked the Lord, Lord, give me the right moment.
Nikamwambia Bwana, nipe wakati sahihi kumwombea.
And we were at dinner, and I didn't feel that was the right time.
Na tulikuwa tunakula, lakini sikuona kama ule ni wakati sahihi.
But the next morning, she came out, and we were waiting for our vehicle.
Na asubuhi kesho yake akaja, tulikuwa tunasubiri gari.
And she was here, and I was here.
Alikuwa pale, mimi nilikuwa hapa.
And the Lord kept telling me, go pray for her.
Mungu akaniambia nenda kaombe na kamuombee.
And I asked again, Lord, should I? He goes, go pray for her. I asked 3 times.
Nikamuuliza Bwana nifanye, nilimuuliza mara tatu, akaniambia nenda umuombee.
So I went over and I said, I'm a pastor. My wife's a pastor. I would like to pray for you.
Nikaenda kwake nikamwambia mimi ni mchungaji na mke wangu, ningependa nikuombee.
And you could tell she was visibly in pain.
Tulikuwa tunaona kabisa yuko katika maumivu.
And so she said, yes, absolutely.
Akasema sawa.
Her name was Paula.
Anaitwa Paula.
And if you think of her, pray for Paula.
Na ukikumbuka hilo jina muombee Paula.
But I prayed for healing over her body,
Nikaomba kwa ajili ya uponyaji wa mwili wake,
for peace over her mind and over her spirit.
kwa amani katika ufahamu wake na roho yake.
I asked that the presence of God would come upon her and give her rest.
Nikaomba upako na nguvu ya Mungu imjilie, impe pumziko.
And I didn't speak to cancer, but I spoke to everything that was trying to destroy her body would be evacuated from her,
Sikuombea tu saratani, lakini niliomba kila kitu ambacho kinakandamiza mwili wake kiondolewe katika jina la Yesu.
would be removed. And I prayed his peace and his grace to rest upon her.
Nikaomba amani na neema imjilie na ikae juu yake.
That night when I saw her and that morning, she walked in pain.
Ile asubuhi nilimuona akitembea katika maumivu.
But I noticed after I prayed for her, she went to the vehicle.
Nilikaona baada ya kumwombea akaenda kwenye gari.
And I saw her stand up.
Nikamwona amesimama amenyooka.
And I saw determination in her.
Nikaona ile jitihada,
And she walked toward the vehicle.
anatembea kwa ujasiri kwenda kwenye gari.
Now, I don't know what happened.
Sijui kitu gani kilitokea baadaye,
And it's none of my business.
lakini si juu yangu pia.
But it says in the Bible that as they went their way, they were healed.
Inasema katika Biblia walipoondoka waliponywa.
For me, I have to be courageous.
Kwangu mimi inabidi niwe jasiri,
I have to put aside every fear or embarrassment.
inabidi niweke kando kila hofu na kujiona kama nitaumbuka.
I have to realize the living God dwells in me.
Inabidi nifahamu kwamba Mungu aliye hai anakaa ndani yangu.
And even if I don't feel it, even if I don't feel worthy,
Hata kama sisikii, hata kama naona sistahili,
I must minister through the Spirit of God.
inabidi nihudumu katika Roho Mtakatifu.
Because it's the Spirit of God
Kwa sababu ni Roho wa Mungu ambaye anaponya, sio mimi.
that heals, not me. We just need to be obedient.
Sisi inabidi tuwe watii.
So as a father today to you,
Kwa hiyo leo kama baba kwenu,
I want to encourage you to be obedient.
ninataka niwatie moyo kuwa watii.
I want you to be able to surrender at the altar to God.
Ninataka muweze kujisalimisha kwenye madhabahu kwa Mungu.
With all the need on the streets, I want you to be sensitive to the ones that God wants you to minister to.
Pamoja na matatizo yetu, inabidi tuwe makini kujua kitu gani Mungu anataka tuhudumu.
Maybe you see a person over and over and over and over again.
Labda unamwona mtu yule yule kila mara.
But God wants you to stop this time and minister.
Mungu wakati huu anataka sasa ukiona au ukimuona huyo mtu usimame na umuhudumie.
The difference between us and the world
Tofauti kati yetu na dunia,
is that we're born again.
sisi tumezaliwa mara ya pili
And the love of God dwells in us.
na upendo wa Mungu unaishi ndani yetu.
And even though we weren't worthy,
Hata tulipokuwa tustahili,
Jesus calls us worthy.
Yesu anatuita, Yesu anatustahilisha.
And the difference we have to one another and to the world
Tofauti ya kati sisi na dunia ni upendo wetu.
is our love. When I can love you when I'm angry at you,
Ninapoweza kukupenda hata kama nimekukasirikia,
and I can say, God, that person just drives me crazy.
nasema yule mtu bwana ananichanganya sana, lakini
God loved me. I'm sure I drove him crazy.
Mungu ananipenda hata kama mimi ninamkosea,
But he saw something in me.
na aliona kitu ndani yangu.
I didn't deserve his love,
Sikustahili upendo wake, lakini akanipenda.
but he gave it to me. So give your love to one another.
Mpendane ninyi kwa ninyi,
Give your love to those around you.
wapende wale walio katika pembeni yako.
So back to the scripture, there's the other part that says, be strong or mighty.
Sehemu nyingine ya andiko nasema kuweni mashujaa, kuweni hodari.
It emphasizes being firm,
Inasema kuwa shujaa,
powerful,
hodari, mwenye nguvu,
unwavering.
usiyetikisika.
It encourages believers to be spiritually strong,
Inawatia moyo waamini kuwa na nguvu katika roho,
resolute,
tulio thabiti,
steadfast in their commitment to God and His truth.
tusiotikiswa katika kumwamini Yesu Kristo.
It calls for an unwavering commitment,
Inatuita katika kusimama katika ukweli,
steadfastness,
kusimama,
perseverance in following Christ and living according to His teachings.
kuvumilia na kumfuata Yesu na kuishi kama vile anavyotufundisha.
So I want to encourage you
Ninataka niwatie moyo
to be bold, to be unwavering.
kuwa hodari, kutokutikisika.
I read this morning about all the apostles,
Nilikuwa nasoma kuhusu mitume asubuhi ya leo.
and all but John were martyred.
Wote ukiondoa John, wote waliuawa.
They put John in boiling oil.
They tried to put him in boiling oil, but they couldn't do it.
Walijaribu kumweka katika mafuta yanayochemka lakini hawakuweza.
And with one of the apostles that was to be beheaded,
Na mtume mmoja ambaye alikuwa akatwe shingo,
his jailer heard his convincing talk about Jesus.
yule mkuu wa jela akasikia yule mtume akiongea kuhusu Yesu.
When they led that apostle to his beheading,
Walipokuwa wakimpeleka yule mtume kumchinja,
the jailer said, I believe in Jesus too. Behead me with him.
yule mlinzi wa jela akasema, na mimi namwamini Yesu, mnichinje pamoja na yeye.
That's impact.
Huo ni mguso.
That's steadfastness.
Huo ni mguso katika kusimama.
That's boldness.
Huo ni ujasiri.
So what is it in your life
Ni kitu gani katika maisha yako ambacho kinakuzuia?
that hinders you? Is it your strong will?
Labda ni mkaidi,
Is it family things that spiritual aspects of your family that have held on to you?
labda ni vizuizi vya kifamilia ambavyo vinakuzuia kukua kiroho.
What is hindering you?
Vitu gani vinakuzuia?
If it's the oppression of the devil,
Kama ni maonevu ya shetani,
it says Jesus went about healing the sick
neno la Mungu linasema Yesu alienda akiwaponya wagonjwa,
and setting free those who are oppressed.
akiwaweka huru wanaoonewa.
If you've had oppression
Kama una maonevu
and you've tried and tried and tried to change,
na umejaribu kubadilika,
when we finish today, I want to pray for you
tunapomaliza leo ninataka nikuombee, kwa sababu inabidi tuwe huru.
because we need to be free. Amen?
Amen.
Let's see. I want to go to Isaiah 38.
Isaya 38. Isaya 38 kwenye waongeaji wa Kiswahili mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Okay. And then 1 through 8.
8. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
I'll read it and then I'll go.
Okay.
You have it there?
Yes.
Okay. In those days, Hezekiah was mortally ill. And Isaiah the prophet, the son of Amoz, came to him and said to him, Thus says the Lord, set your house in order, for you shall die and not live.
Katika siku hizo Hezekia akaugua, naye akawa karibu kufa. Nabii Isaya mwana wa Amos akaenda kwake na kumwambia, hili ndilo asemalo Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu utakufa hutapona.
The prophet of God comes today
Nabii wa Mungu anakuja kwako leo,
and tells you you'll die and not live.
anakwambia utakufa na hautaishi.
How would you feel?
Utajisikiaje?
Scared?
Utajisikiaje?
A little worried?
Utakuwa unaogopa?
He's saying your life, this today is going to end.
Utakuwa na Nabii anakuambia leo maisha yako ndio mwisho.
So let's read on. Then Hezekiah turned his face toward the wall and prayed to the Lord and said, Remember now, O Lord, I beseech you, how I have walked before you in truth and with a perfect heart, and have done what is good in your sight. And Hezekiah wept bitterly.
Hezekia akaelekeza uso wake, mstari wa pili, ukutani, akamuomba Bwana, E Bwana, kumbuka jinsi nilivyoenenda mbele zako kwa uaminifu na kujitoa kwa moyo wangu wote na kufanya yaliyo mema machoni pako. Naye Hezekia akalia kwa uchungu.
While the promises of God are real,
Ahadi za Mungu ni kweli.
I'll prosper as my soul doth prosper. I'll prosper as my soul doth prosper, does prosper.
Okay. One more time.
I will prosper as my soul prospers.
Okay. Oh, okay.
Okay.
Nitafanikiwa kama nafsi yangu inavyofanikiwa.
I can do all things through Christ who strengthens me.
Ninaweza nikayafanya mambo yote katika Kristo ananitia nguvu.
We know those scriptures.
Tunafahamu hayo maandiko.
But here, God is saying, you're going to die.
Hapa Mungu anamwambia Hezekia utakufa.
And evidently, Hezekiah wasn't ready.
Na Hezekia hakuwa tayari.
Because he wept bitterly.
Kwa sababu alilia kwa uchungu.
What I want to tell you is when I talked about standing firm,
Ninapokuambia kuhusu kusimama imara,
when I talked about being strong and courageous,
ninapoongelea kuhusu kusimama na kuwa hodari,
there's going to be times in our life
kuna wakati katika maisha yetu kuna vitu vitatokea
when something happens and we're going to be shaken.
na tutatikiswa.
But in that moment, if you get into the depth of your being
Lakini katika huo wakati ukienda ndani kabisa katika mtima wa moyo, ukalia kwa Mungu kwa moyo wako wote,
and you cry to God with all your heart, because you're distressed, you don't know what to do, but have him answer,
kwa sababu umezidiwa na hujui cha kufanya, unataka Mungu akujibu.
then God, your Father,
Mungu ambaye ni baba yako atakusikia, ataona machozi yako
will hear you and see your tears like a father would,
kama baba anavyoona, na atakupatia jibu.
and he'll give you an answer. Every time that they cried out in the Bible,
Kila wakati walipolia katika Biblia,
God always answered.
Mungu wakati wote alijibu.
It's called heart cry prayer.
Inaitwa machozi ya moyo.
Every time I've been in that situation
Kila wakati ninapokuwa katika hiyo hali,
where I needed to hear God,
ninapohitaji kumsikia Mungu,
he always heard my cry and saw my tears and showed up.
alisikia kilio changu na akaona machozi yangu na akajijibu.
I emphasize every time.
Ninatia msisitizo kila wakati,
He never leaves you nor forsakes you.
hata kuacha wala hata kupungukia.
He's your Father.
Ni baba yako.
Then the word of the Lord came to Isaiah saying, Go to Hezekiah, thus says the Lord, the God of David your father, I have heard your prayer, I have seen your tears. Surely I will add to your days 15 years.
Ndipo neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, hili ndilo asemalo Bwana Mungu wa baba yako Daudi, nimeyasikia maombi yako na nimeona machozi yako, nitakuongezea miaka 15 katika maisha yako.
I will deliver you and this city out of the hand of the king of Assyria, and I will defend this city. Go ahead.
Sorry about that.
Yeah, no.
Nami nitakuokoa wewe pamoja na mji huu mkononi mwa mfalme wa Ashuru, nitaulinda mji huu.
This shall be a sign to you from the Lord, that the Lord will do this thing, and he has spoken. I will cause the shadow of the sundial, which has gone down with the sun on the sundial of Ahaz, to go back 10 steps. So the sun shadow returned 10 steps on the sundial by which it had gone down.
Hii ndiyo ishara ya Bwana kwako ya kwamba Bwana atafanya kile alichoahidi. Nitafanya kivuli cha jua kwenye ngazi iliyojengwa na Ahazi kirudi nyuma madaraja 10. Hivyo jua likarudi nyuma madaraja 10 ambayo lilikuwa limeshuka.
Not only did God hear his cry and see his tears,
Sio tu kwamba Mungu alisikia kilio chake na kuona machozi yake,
he also said he's going to defeat his enemy.
lakini pia Mungu akasema nitamshinda adui yako
And then he said, I'm going to show you a sign and move the sun backwards.
na nitakuonyesha ishara nikirudisha jua nyuma.
Hezekiah didn't ask for that. He just wanted his life.
Hezekia hakuuliza vyote hivyo, alitaka tu kuponywa.
Our Father does exceedingly above all we can ask or think.
Mungu hufanya zaidi na ziada ya yale ambayo tunayaomba.
When you capture his heart,
Unaposhika moyo wa Mungu,
he comes in like a father would.
anakuja kama baba anavyokuja.
He doesn't say, I'm going to just give you 15 more years. I'm going to wipe out your enemy. I'm going to take care of everything and set everything in order.
Asemi tu nitakupa miaka 15, lakini nitamshinda adui yako na nitaweka kila kitu katika mstari.
That's because he cried from his heart.
Hivyo ni kwa sababu Hezekia alilia kutoka katika moyo wake.
Many of us pray about things,
Mara nyingi tunaomba kuhusu mambo,
but if you really examine your heart,
lakini ukiangalia ndani ya moyo wako
there's only a few times when you've really cried, and maybe never at all,
kuna mara chache sana umelia, lakini kuna mara nyingine hujalia kabisa.
where you bitterly, like Hezekiah looked at the wall and just cried, God, God, come.
Hezekia aligeukia ukutani akaita kwa uchungu, Mungu, Mungu njoo, ninataka niishi.
I want to live. Later in Isaiah, in that same chapter,
Baadaye ukisoma katika mlango huo
it says he wrote about this prayer.
inasema aliandika haya maombi.
And he said he had great bitterness.
Anasema alikuwa na uchungu.
And he said, keep my soul from the pit of corruption,
Anasema niondoa moyo wangu katika shimo la uharibifu,
for you have cast all my sins behind your back.
kwa sababu umeweka dhambi zangu nyuma yako.
And he said, for Sheol cannot thank you.
Kwa sababu anasema kuzimu hakuwezi kukushukuru,
Death cannot praise you.
kifo hakiwezi kukushukuru,
It is the living who give thanks to you as I do this day.
ni wanaoishi wanaoweza kukutukuza kama ninavyofanya siku hii ya leo.
What he's saying, if you let me live, I'll continue to praise you. If I die, I can't any longer.
Anachomwambia Mungu ni kwamba ukiniachia niishi nitakusifu, lakini nikifa siwezi kukusifu tena.
It's kind of like a bargain with God.
Ni kama anajaribu kubagain na Mungu kidogo.
So we understand that God hears our cry, right?
Tunaelewa kabisa kwamba Mungu anasikia kilio chetu, sawa?
Now let's go to 1 Samuel.
Fungua Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza.
1 Samuel
1.
chapter 1.
Yes.
Oops, I got to go back here. Let's see. Okay. Verses 10 through 17.
Mstari wa 10 mpaka wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 mpaka wa 17.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale
many women
wanawake wengi
who had children
ambao walikuwa na watoto
in the lineage of Christ
katika kizazi cha Yesu walikuwa tasa.
were barren. Do you remember the one that was 90 years old and was told she was pregnant?
Unakumbuka yule alikuwa na miaka 90 na akaambiwa utakuwa na mtoto?
Sarah?
Sara
She was barren, but God gave her the impossible at 90 years old.
alikuwa tasa na Mungu akampa kile kisichowezekana katika miaka 90.
And she bore a son who was in the lineage of Christ.
Akamzaa mtoto wa kiume ambaye alikuwa katika uzao wa Yesu.
In the same way in Samuel,
Vivyo hivyo katika kitabu cha Samueli, Hana
Hannah was barren.
alikuwa tasa.
And it's there, and her husband had two wives.
Mume wake alikuwa na wake wawili.
And the other wife kept spitting out babies, like
Yule mke mwingine mwenye watoto alikuwa akimtambia sana Hana.
she just kept having children.
Alikuwa anapata watoto kila wakati.
And to make things worse, she would look at Hannah and provoke her
Na kufanya ile shida Hana kuwa mbaya, alikuwa akimwangalia Hana na kumbeza kwa sababu alikuwa tasa.
because she was barren. So let's see what happened.
Tuangalie kitu gani kilitokea. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 kuendelea mpaka wa 17.
Verse 10, and she was bitter and prayed to the Lord and wept severely. So she made a vow and said, O Lord of hosts, if you will indeed look on my affliction of your maidservant and remember me and not forget your maidservant, but I will give to your maidservant a baby boy, then I will give him to the Lord all the days of his life, and no razor shall touch his head.
Mstari wa 10, kwa uchungu wa rohoni Hana alilia sana na akamwomba Bwana, naye akaweka nadhiri akisema, E Bwana mwenye nguvu zote, laiti ungeangalia huzuni kuu ya mtumishi wako na kunikumbuka mimi, wala usimsahau mtumishi wako, nawe ukampa mwana, basi huyo mwana nitamtoa kwa Bwana kwa siku zote za maisha yake, wala wembe hautapita kichwani pake.
How did she weep?
Aliliaje? Hana aliliaje?
She wept bitterly.
Alilia kwa uchungu.
She cried to God out of her need.
Alilia kwa Mungu kwa sababu ya shida yake.
Not only did she want a child,
Si kwamba tu alitaka mtoto,
she said, if you give me that child,
alisema ukinipa huyu mtoto nitakupatia huyu mtoto.
I'll give him back to you. That's amazing.
Hiyo ni kitu cha ajabu sana.
Samuel was in the lineage of Christ.
Samueli pia alikuwa katika uzao wa Yesu.
Verse 12.
Mstari wa 12.
And as she was praying before the Lord, Eli watched her mouth. Now Hannah was speaking in her heart. Her lips were moving, but her voice was not heard. Therefore Eli thought she was drunk. So Eli said to her, how long will you be drunk? Put away your wine from you.
Mstari wa 12, alipokuwa anaendelea kumwomba Bwana, Eli alichunguza kinywa chake. Hana alikuwa akiomba moyoni mwake, midomo yake ikiwa inacheza cheza, lakini sauti haikusikika. Eli akafikiri alikuwa amelewa, naye akamwambia, utaendelea kulewa mpaka lini? Achilia mbali mvinyo wako.
And Hannah answered and said, no, my Lord, I'm a woman of sorrow. I have drunk neither wine nor strong drink, but I have poured out my soul before the Lord. Do not consider your handmaiden to be a sinful woman, for out of the abundance of my concern and provocation I have spoken until now.
Mstari wa 15, Hana akajibu, si hivyo bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye huzuni kubwa, mimi sijanywa mvinyo wala kileo, nilikuwa ninaumimina moyo wangu kwa Bwana. Usimdhanie mtumishi wako kuwa mwanamke mwovu, nimekuwa nikiomba hapa katika wingi wa uchungu mkuu na huzuni.
Then Eli answered and said, go in peace, and the God of Israel grant you your request that you have asked of him.
Mstari wa 17, Eli akamjibu, nenda kwa amani, naye Mungu wa Israel na akujalie kile ulichomuomba.
Now, like Hezekiah, Hannah also had a prayer.
Kama Hezekia, Hana pia alikuwa na ombi.
She said, my heart rejoices in the Lord.
Anasema, moyo wangu unamfurahia Bwana,
My horn or my strength is exalted in the Lord.
pembe yangu inatiwa nguvu na Mungu,
My mouth is bold against my enemies,
midomo yangu ina ujasiri kinyume na maadui zangu,
because I rejoice in your salvation.
kwa sababu ninafurahia wokovu wako.
And I would encourage you to read in chapter 2 her prayer, the continue of her prayer. I won't read it now.
Nataka nikutie moyo ukasome Samueli wa kwanza mlango wa 2, maombi ya Hana.
But again, I want you to understand the Father and you.
Lakini pia ninataka ufahamu baba na wewe,
When she cried from her heart,
alipolia kutoka moyoni mwake, Mungu alimsikia.
God heard her. And it even said she didn't even speak. She was just praying quietly.
Neno la Mungu linasema hata kuongea kwa sauti alikuwa akilia kimya kimya.
God knows your thoughts.
Mungu anafahamu mawazo yako.
He knows your heart.
Mungu anafahamu moyo wako.
Even if you don't know what to pray, he hears you.
Hata kama ufahamu cha kuomba, anakusikia.
Fortunately, in the New Testament, Jesus said he had to leave so that we could receive the Holy Spirit.
Katika Agano Jipya Yesu anasema nitaondoka, na anatuachia Roho Mtakatifu.
And he said, if you don't know what to pray, the Spirit in you will pray for you.
Na anasema unapokuwa hujui cha kuomba, Roho wa Mungu ndani yako atakuombea.
That's why I believe in the infilling of the Holy Ghost.
Ndio maana ninaamini katika kujazwa na Roho Mtakatifu.
So when I pray, not knowing what to pray,
Ninapoomba, ninapokuwa sijui cha kuomba,
I can pray in my spirit language.
ninaomba katika lugha ya rohoni.
For example,
Kwa mfano alichokisema,
I can begin to pray in the Holy Ghost.
naweza nikaomba rohoni,
I don't know what I'm praying, but sometimes he gives me the glimpse of the words.
sijui ninachokiombea, lakini inaelezea ninachokihitaji.
But it says when your spirit prays, it's in direct communication to God.
Inaposema inasema roho yako inapoomba inatuma mawasiliano kwa Mungu.
So we abandon ourselves.
Tunajisalimisha wenyewe katika maombi, katika Roho.
in our prayers, in the Spirit. When I received the Holy Ghost
Nilipompokea Roho Mtakatifu,
and I started to pray in tongues,
nikaanza kuomba kwa lugha,
my life changed dramatically.
maisha yangu yalibadilika kabisa.
I was involved in church.
Nilikuwa kanisani,
I was involved in different areas of leadership.
nilikuwa katika sehemu mbalimbali za uongozi.
But when I got filled with the Holy Ghost, I began to see in the Spirit.
Nilipojazwa na Roho Mtakatifu, nikawa ninaanza kuona katika Roho,
I began to feel impressed in the Spirit
nikaanza kuongozwa katika Roho,
about things in my life, about things in the life of my family.
vitu vya maisha yangu, vitu vya maisha ya familia yangu.
This last year, we went through something very hard, very difficult.
Mwaka uliopita tulipitia kitu kigumu sana,
And I was very upset.
na nilikuwa nimekerwa,
And every night I'd go to bed upset and I'd pray.
na kila wakati naenda kwenye kitandani kulala nimekereka, naomba.
And during the night I'd have a dream.
Na wakati mmoja usiku nikapata ndoto,
And God would reveal me the truth of what was really happening.
na Mungu alinionyesha ukweli wa vile vilivyokuwa vikiendelea.
He would tell me the people that were responsible,
Alikuwa akanionyesha watu ambao walikuwa
even some family, and even some very close friends.
hata familia na hata marafiki wa karibu.
I couldn't have known unless God spoke to me.
Nisingefahamu kama Mungu asingeniambia.
And it was so clear that I'd wake up and tell my wife,
Ilikuwa dhahiri mpaka nikamwamsha mke wangu nikamwambia, ninajua kinachoendelea, ninajua ni nani.
I know what's going on. I know who it is. And I would tell her.
Na nikamwambia,
And she said, no, it can't be.
akasema hapana, sio kweli.
And I said, yes, it is.
Nikamwambia ndio, ni kweli.
And if anyone else heard me say that,
Na mtu yote anachonisikia anachokisema anaweza kufikiri kwamba nimepungukiwa, sina akili sawa sawa.
they might think I'm crazy. Thank goodness we're through that battle
Namshukuru Mungu tumepita lile tatizo
and all those dreams proved true.
na zile ndoto zikaja kuwa dhahiri kuwa kweli.
Did God talk to me?
Mungu aliongea na mimi, sikusikia sauti,
No, I didn't hear him. But he showed me completely what was going on.
lakini alinionyesha vile vilivyokuwa vikiendelea.
Why? Because he loves me.
Kwa nini? Kwa sababu ananipenda
And he wants me to know that he's with me.
na nataka nifahamu kwamba yuko pamoja na mimi.
He heard my cry.
Alisikia kilio changu.
One day I was in a park
Siku moja nilikuwa bustanini,
and I was crying to God because I just wanted to know he was with me.
nikawa ninalia kwa Mungu kwa sababu nilitaka nijue kwamba yuko na mimi.
I wasn't in trouble.
Sikuwa katika shida yoyote.
I guess I was looking at my future and my life.
Nafikiri nilikuwa ninaangalia mbele na kuelekea na maisha yangu,
And I just wanted to know my Father was with me.
na nataka nijue kwamba baba yangu yuko pamoja na mimi.
And so I was crying very loudly,
Nikawa ninalia kwa nguvu sana,
saying, God, I want to know you're with me.
Mungu, ninataka nijue uko na mimi.
In a public park.
Katika bustani ya Kadamnasi
And a young man was on a bicycle riding around looking at me. Who's this crazy man?
kuna mtu alikuwa anaendesha baiskeli, alikuwa ananiangalia, huyu mtu vipi, amepungukiwa akili?
But I needed to hear from God.
Lakini nilitaka nisikie kutoka kwa Mungu.
And as I was walking around under this covered patio,
Na nilipokuwa natembea katika baraza iliyofunikwa,
I came to the edge, and on the ground
nikafika mwisho pale kwenye udongo kulikuwa kuna karatasi,
was a piece of paper. And inside my heart jumped.
na ndani ya moyo wangu moyo ukaruka.
And as I was crying, just wanting his presence,
Na nilipokuwa nikilia nikitaka uwepo wake, nikaangalia ile karatasi,
I looked at that paper and I said, no way.
nikasema no way, hapana.
And I picked it up and I turned it over,
Nikalichukua ile karatasi nikaligeuza.
and it had James 4:8.
Ile karatasi ilikuwa nasema Yakobo 4:8.
It said, if you draw near to me, I'll draw near to you.
Neno la Mungu linasema ukinisogelea, ukinikaribia nitakukaribia. Nikalia sana.
God placed a paper on the ground knowing that I was going to come to seek him.
Mungu aliweka lile karatasi kwenye udongo akijua kwamba nitakuja kumtafuta.
It could have been a church nearby and it blew over. I don't know how it did, but he did it.
Labda lilitokea kanisani karibu na pale, sijui lilikujaje kwenye bustani, lakini ninajua Mungu alifanya.
And he let me know if I draw near to him, he will draw near to me.
Na Mungu alitaka nifahamu kwamba nikimsogelea atanikaribia.
But the rest of it talks about have clean hands and a pure heart and come unto me.
Mbele ya hilo andiko linaongelea kuhusu kuwa na mikono iliyo safi na moyo safi.
Cleanse yourself.
Jisafishe mwenyewe, jitakase.
And that's why the altar is important.
Ndio maana madhabahu ni ya muhimu.
If you got things that aren't right, get them right.
Kama kuna vitu ambavyo viko sawa, rekebisha.
If you got hindrance that are of your making or of your family lineage,
Kama kuna vikwazo ulivyovisababisha wewe au vya kifamilia,
get set free so you can cry to him and he'll answer you.
wekwa huru ili ulie kwa Mungu akusikie.
He hears you.
Anakusikia.
And I dare you to call on to him.
Na ninakwambia umuite.
Not casual prayers.
Si maombi ya kawaida kawaida.
Oh God, be with me on my job interview.
Mungu na mimi katika interview ya kazi yangu.
Oh God, bless this food.
Mungu bariki chakula hiki.
God, I need you.
Mungu ninakuhitaji.
I need you to help me.
Ninakuhitaji unisaidie.
I need favor with all men.
Ninahitaji upendeleo kwa kila mtu.
I need favor with my job interview.
Ninahitaji upendeleo katika interview ya kazi.
The God of the armies.
Mungu wa majeshi,
I need to fight my battles for me.
ninahitaji unipiganie.
I need to go before me and take away the destruction.
Nenda mbele yangu uondoe kila kizuizi.
That's who your God is.
Huyo ndio Mungu unayemwabudu.
The world wants you to think as a Christian you're weak,
Dunia inataka ujue kwamba kama Mkristo wewe ni dhaifu, lakini wewe ni mwenye nguvu kupitia Mungu.
but you are strong. Through him, the God of the armies is with you.
Mungu wa majeshi yuko pamoja nawe.
He can give you all things.
Anaweza akakupa vyote, anaweza akamharibu adui,
He can destroy the enemy. But what he really wants from you is your surrender to him.
lakini anachokitaka kutoka kwako ni kujisalimisha kwako,
Because if you know him, he will take you places and do things you never imagined.
kwa sababu ukimfahamu yeye atakupeleka maeneo na atafanya vitu ambavyo hukuvidhania.
He will give you skills and abilities that you never learned.
Atakupa ujuzi na uwezo ambavyo hukujifunza.
He will take you when you try to play the trumpet and you're making bad notes.
Kama yeye alivyotoa mfano wa kucheza tarumbeta, atakuwezesha kufanya vitu ambavyo huwezi kuvifanya.
He'll hear your cry
Atasikia kilio chako
and impart what you need.
na atakugusa na unachohitaji.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He is for you.
Yeye yuko upande wako.
He came as his son and died for you.
Alikuja kama mwana akakufia.
It says, by his stripes you are healed.
Neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake tumeponwa.
His covenant over you is peace.
Agano lake kwetu ni amani,
And peace is prosperity.
na amani ni kufanikiwa, si tu pesa.
Not just money. It's in the confidence of knowing God is in you and with you.
Ni katika ujasiri wa kujua kwamba Mungu yuko na sisi na upande wetu.
Do you know that?
Unafahamu hivyo?
Do you know it?
Unafahamu hivyo?
Do you know it?
Unafahamu hivyo?
Amen.
Amen.
I've been long,
Nimehubiri kwa kirefu,
but my heart is that of a father.
lakini moyo wangu ni ule wa baba.
I want you to stand strong.
Nataka usimame kishujaa.
I want you to be like my daughter
Nataka uwe kama binti yangu
who saw me in my weakness and my strength,
ambaye ameniona katika madhaifu na nguvu,
has heard all the stories I'm telling you,
amesikia hivi vitu vyote ambavyo ninakwambia,
but she saw it firsthand.
ameviona kwa karibu zaidi.
She saw me fall, but she saw me get up every time.
Ameniona nikianguka, lakini ameniona nikinyanyuka kila wakati.
God loves you.
Mungu anakupenda.
So today, what I would like to do,
Kitu unachotaka nifanye leo,
if you found yourself where you're struggling for strength,
kama unaona unapungukiwa na nguvu,
if you're saying, I want to be all I'm supposed to be, I want to be free of things that are holding me back, I want to see clearly,
kama unasema nataka niwe vile Mungu anavyotaka niwe, niwe huru, niondokane na mizigo na vizuizi katika maisha yangu,
we want to pray over you.
tunataka tukuombee siku ya leo.
We want to pray that those things over your life that you feel are a hindrance can be broken and destroyed so that they hinder you no longer.
Nataka nikuombee vile vizuizi na changamoto ambazo ziko katika maisha yako vishindwe na vivunjwe na visikusumbue tena.
If your cry is like Hezekiah or Hannah
Kama kilio chako ni cha Hezekia au ni kama cha Hana
or mine, where I just say, I just need to know you're with me,
au cha kwangu ambacho nitaka kusema kwamba Mungu ninataka nikufahamu,
then I want to pray over you.
nataka nikuombee.
So what we could do, can we have people come forward and some music?
Okay. Wakati huu tutakwenda kusimama pale ulipo. Wale wanaohitaji maombi, I will repeat what he said in English, in Swahili. Wale wanaohitaji maombi, kama unataka nguvu za Mungu katika maisha yako, na amesisitiza sana katika udhaifu na vizuizi vya maisha yetu, vizuizi ambavyo tumevisababisha wenyewe, vizuizi ambavyo ni vya kifamilia, vizuizi ambavyo ni vya shetani, ambavyo vimekufanya uwe dhaifu au ufikiri kwamba wewe ni dhaifu. Uje mbele tukuombee asubuhi ya leo. Wakati praise and worship wanaimba, wewe ambao unahitaji nguvu za Mungu, na nikiwa mkweli, wote tunahitaji nguvu za Mungu, wote tunahitaji nguvu za Mungu. Uje mbele tupate kukuombea siku hii ya leo. You are, we give you.